Chama huku Yombo Dovya katika kuhani ama matanga ya msiba wa aliyekuwa msanii marehemu Pembe mpaka sasa hivi, na niko na Mtanga hapa pamoja na Kiwewe tuzungumze naye, kwa ni moja kati ya watu ambao wa karibu pia, na Mtanga amehusika kutoa taarifa za awali za watu wengi ambao wamepata hizi taarifa za msiba. Tuzungumze naye kilitokea nini, ilikuwaje na kinachoendelea hapa sasa hivi. Kwanza Mtanga, heshima yako
Bwana, na wewe pia, na wewe pia.
bana. Kiwewe, kwema kaka?
Kwema, kwema, kwema.
Sawa sawa, tuanze kwako Mtanga kwanza, poleni sana na msiba.
Tumeshapoa, ndio kazi yake Mola.
Sawa sawa.
Umeona, linapotokea swala kama hili ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema na wewe jiandae. Kwa hiyo tufanye mema, na yeye aliyetangulia tukisha muhifadhi tumuombee, tuwe ukipata muda unamuombea mwenzetu, kwa sababu kulu nafsi zahikatul mauti, kila chenye uhai kitakufa.
Sawa sawa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Ulikuwa wa kwanza kwa watu wengi sana ambao nimejaribu kuongea nao, wanasema hizi taarifa zimetoka kwa Mtanga. Ulikuwa wapi pengine labda na marehemu kwa wakati huo, au ulikuwa katika mazingira gani mpaka wewe ukawa ndo unaanza kuwapa watu taarifa za msiba?
Awali Senga alinipigia simu kwa sababu Senga ndo alikuwa yuko naye karibu sana, ni kama ndugu yake wanavyoishi. Kwa hiyo na mimi niko naye karibu na Kiwewe yuko naye karibu. Kwa hiyo Senga alinipigia simu, bwana, niko hospitali lakini kuna moja mbili tatu, kwa hiyo tukae attention. Nikamwambia haina shida. Mida saa 11 kanipigia tena, bwana Mtanga, lakini nilivyomsikia sauti yake analia, nikajua hapa mambo yashaharibika. Umeona, vipi? Akaniambia bwana, hapa jitahidi kumjulisha kila mtu, mwenzetu hatuko naye. Umeona, nikajua hapa sasa mzee ameshatuacha.
Sawa sawa.
Kwa nilipigwa na butwaa sana, lakini ilibidi nijikongoje nianze kutafuta kila namba ya mtu kwenye simu, namba ya radio, namba ya TV, namba ya nini, nitoe taarifa. Ni kwa kuwa alinihakikishia kabisa.
Sahihi kabisa. Kiwewe, labda kuna chochote ambacho unatambua labda marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini kwa nyakati za ugonjwa wake?
Hapana. Hapana, sikutambua kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na nini. Taarifa tu nilipokea kutoka kwa my brother hapa Mtanga jana Jumapili jioni, akanipigia simu, bwana, ndugu yetu ametutoka. Nikamwambia basi sawa, mimi natangulia msibani. Nikafika hapa msibani tukashiriki na familia na wasanii wengine walikuwa tayari wameshafika, wake Chiki, Vincent Kigosi, Ray, Matumaini na wasanii wengine tulikuwa tushafika tayari msibani. Naam, ndio hiyo taarifa tu nilipata kutoka kwa Mtanga, nilipokea simu yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna combination tunasema huwa zinafanya vizuri sana zikiwa wawili. Kuna ya kwako Mtanga na Bambo, lakini pia Pembe na Senga ilikuwa combination kubwa sana kwenye sanaa. Ni pengo hili na hatujui kinamna gani litazibika, kinamna gani kutakuwa kuna ufa pia kwenye tasnia na sanaa. Kipi unakiona utuambie bwana Mtanga kwenye hili?
Pengo lipo kwa sababu wasanii wa zamani au wale waliokuwa kitambo kidogo, alikuwa kila mtu akija anakuja na karakta yake, tofauti na sasa hivi watu wanakuwa wanaigiza tu, umeona sauti yoyote. Lakini zamani ilikuwa ukikaa hata ukilala ukifumba macho hivi ukisikia sauti unajua huyo fulani. Kwa hiyo kwanza ile tutaikosa, ile muhuri wa Pembe kama Pembe utakuwa haupo pale. Kwa hiyo ukisikia tena sasa hivi sauti una hiyo kanda au mtu anamgezea. Kwa hiyo lile pengo lake halitozibika, ndio limeondoka, umeona. Lakini kikubwa ni kuiga yale aliyoyafanya mema, ili tuende naye sambamba. Umeona, pengo lazima litakuwepo kubwa tu.
Sawa.
Ile ni mzee wetu au ni wachonga njia katika hii kazi ya sanaa, kwamba sisi wakati tunakuwa tuliwakuta wale kipindi hicho Pembe anaigiza kwenye kaseti, sijui kama na wewe ulizikuta zile, anaimba dua, Wilo Longomba ame, sidhani kama wewe uliwahi kuzikuta hizo. Yeye alikuwepo anafanya hizo harakati.
Sawa.
Umeona, kwa hiyo ni wakubwa zetu, ni kitu ambacho ulikuwa ukikwama mtu namfuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi tena hayupo, inabidi sasa yani lile pengo lake wa kuziba itakuwa hamna. Tulisukume gurudumu sisi kama sisi tusonge mbele tu.
Sahihi kabisa. Kitu gani unakikumbuka Kiwewe kwa marehemu Pembe?
Kitu ninachokumbuka kwamba alikuja siku moja nilimwalika kwenye kazi yangu ya comedy, alikuja yeye akiwa na Mtanga, lakini alikuwa anasema kwamba anataka kuanzisha chaneli yake, na tukapanga mipango mingi tukiwa na Mtanga, tukamwambia sasa inabidi uingie. Akawa anataka kujua inakuwaje malipo, tukamuelekeza. Akasema basi nitamwambia mwanangu ili awe anasimamia, lakini nikipata nafasi tutakaa tujue tunafanyaje.
Nakumbuka hapo ndio tuliagana naye akaondoka, tukabaki na Mtanga location.
Mm.
Mwisho wa siku na Mtanga alivyomaliza kurekodi naye akaondoka. Kwa hiyo ni maneno ya mwisho, lakini nilipoenda kumpokea na kuja location pale, alikuwa ameniambia, uliniambia nije na rungu ama nije mwenyewe, kwa sababu rungu aliliacha siku hiyo.
Mm. Mm. Sasa.
Akasema ile ushakuwa zito, asiye kubeba beba, huwa anabeba sehemu maalum au mtu aniambie sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia ina shida, utarekodi bila rungu. Kwa hiyo ni maneno ambayo tulikuwa tunacheka tu, tunafurahi, tunaenjoy.
Mm.
Tukikutana naye ilikuwa ni vicheko tu, kwa sababu sisi ni comedy.
Mm. Mm.
Utashangaa kumuona mtu ananuna. Kwa Yesu ukikutana na Mtanga anakuchekesha, mimi utakuta Mtanga wanacheka nini, ni ile kwamba tunapenda zile charming zile.
Sahihi.
Kwa hiyo ni mtu alikuwa ni wa charming sana, alikuwa mtu ambaye anajali na muda, anaenda na muda.
Sasa. Mm.
Sometimes moja afika location uliomwalika yeye kafika.
Sahihi.
Anakushtua wewe uko wapi? Lakini alikuwa ni mvumilivu.
Mm.
Atasubiria, utamuelekeza. Ndio ni mkubwa, ametuzidi sana, lakini alikuwa anatusikiliza mawazo ya vijana.
Mm. Mm. Sahihi.
Tunafanyaje? Na alikuwa anasema sasa hivi game limebadilika. Kwa hiyo sasa anataka aende na upepo wa sasa hivi.
Ah.
Kwa hiyo naye alikuwa anapigana mule mule na vijana tunaenda naye.
Sasa.
Yeah.
Sasa. Alikuwa akisumbuliwa na nini hospitali?
Mi mara ya mwisho au tuseme sio ya mwisho, kwa sababu baadaye nilikuwa naongea naye, tulisafiri kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Bukoba.
Mm.
Lakini kidogo alikuwa kama hayuko sawa, kwa sababu nakumbuka tuliperform na kina Saida Karoli kule Bukoba 88 ile.
Mm.
Ehe, yeye alishuka jukwani baadaye akaniachia mimi nikamalizia, nika vipi?
Mm.
Akaniambia ndugu yangu, yani nikirukaruka kidogo napumua kwa kasi sana.
Ah.
Napumua kwa kasi. Nikitembea hapa na pale jasho linanitoka jingi, napumua kwa kasi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ile tulivyocheza cheza jukwani asubuhi yake akaniacha Bukoba, yeye akawa hali akasema ngoja nikimbie nyumbani kwanza.
Mm. Ah.
Kwa hiyo akarudi.
Sasa.
Umeona?
Mm.
Ndio mara nyingine tena ndio tulikutana na yeye kwako.
Mm.
Nikaja nikakuta kwa Kiwe bado ile hali alikuwa nayo.
Ah.
Lakini Senga alivyoniambia wakati ananipigia simu, alisema ni pressure ilipanda, yani pressure yake ilikuwa inapanda alafu inashuka.
Mm. Ah.
Inashuka inapanda, kwa Senga jinsi alivyoniambia tatizo limeondoka.
Ah.
Kwa hiyo pressure ilikuwa imepanda, ni pressure.
Sasa. Takribani atakuwa ametimiza miaka 70 kuendelea au hakufika huko?
Sidhani. Inaweza kama alikuwa anakimbilia huko lakini kimakisio.
Mm.
Mimi alikuwa ananitaniaga taniaga. Wewe una mingapi? Mimi namwambia bwana mimi niko kwenye 40. Sasa we mtoto wa juzi kweli wewe.
Okay.
Shuba miti mtoto wa juzi. Unajua yule mtu wa masiara.
Ah.
Kwa hiyo alikuwa hapa kwenye 60 60
Ah.
Mm.
na lakini kama utamkuta Senga anaweza akakuelezea vizuri miaka yake, lakini 60 kafika yule.
Mm. Sasa. Mm. Mi naomba kwa kumalizia, nyinyi huwa mnatumia namna gani kusaidiana kama wasanii au kujuliana hali katika hali ya kipindi kama cha mwenzenu mmoja akiwa anaumwa, kwa sababu comedian nahisi mna chama hai sana. Nakumbuka mlimsaidia Zimwe vile vile, simu zilipigwa nyingi, msaada ilitoka, alifanikiwa hadi leo hii. Kwenye hali kama hii pia ambayo inatokeaga pia, kuna namna ya mawasiliano yanatokea au vipi ili ikitokea isiwe hafla hafla sana?
Unajua sisi tuko na unit, yani tumeshikamana vizuri tu, lakini mshikamano wetu unakuja pale unaposikia taarifa rasmi kwamba bwana kuna fulani anahitaji msaada, anahitaji hivi. Hapo tunashikamana kushambulia kile kitu katika kuhakikisha mwenzetu anakaa vizuri. Lakini hili la mzee naona kama limetokea ghafla, kama alikuwa anaumwa ni ile kuumwa huku unatembea.
Sasa.
Unajua sisi wa Afrika mtu unaumwa huku unaenda kazini.
Sahihi.
Yaani ukisikia Mwafrika anaumwa kalazwa, ujue kaumwa kweli huyo.
Mm. Kaamua kweli.
Kwa hiyo ila mzee naona kama limekuja ghafla.
Sasa.
Ni pressure imemchukua.
Mm.
Lakini pia kama lingejulikana mapema kwamba anaumwa nini, tuna umoja, tunashirikiana Zimwi alivyoumwa, hata Bongo 24 tulivyowapigia simu walikimbia faster wakaanza kutoa habari zake.
Mm.
Huwa tunaitaga waandishi wa habari kama hivyo, alafu wadau tunasapotiana nao pamoja, lakini la mzee lilikuja ghafla.
Mm. Sasa. Ni kweli Bambo anamdai marehemu. Ilisikika sauti yake sasa hivi inatembea sana mitandaoni. Mara ya mwisho mawasiliano yao alikuwa hapokei simu, alikuwa anamdai.
Hilo siwezi kulisemea kwa sababu unajua kukopeshana au kutokukopeshana ni swala la watu wawili. Kama sauti yake inasikika ni vizuri ukamtafuta Bambo atuthibitishie hilo, ili kabla mwana marehemu anapodaiwa ni vizuri kulipiwa deni lake kabla ya kuzikwa.
Sawa.
Nadhani wewe unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo kama ni kweli atafutwe yeye aongee, kama ni sauti tu watu wametengeneza, akanushe faster tu inavyowezekana ili mengine yaendelee.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.